Kwa majina naitwa Jackson Richard Kazimoto. Nimefurahi leo kukutana na watu wa Jatu Palace, kwa kweli wamenifurahisha sana, na sio mara ya kwanza kuwasikia, nilikuwa nishawahi kuwasikia siku nyingi sana, lakini nikawa na roho ngumu sana kwa sababu nilikuwa sijawahi kusikiliza, yani kutoa nafasi ya kuweza kuwasikiliza, lakini leo nimewasikiliza, umeniinspire sana. Nafikiria sasa nilijichelewesha mwenyewe, this time naenda kujiunga as soon as possible. Na imani wana fursa nyingi, nimeona wana fursa nyingi sana za kilimo, za mikopo. Nadhani wamemeet shida nyingi za raia hasa sisi wa Tanzania, hasa sisi vijana ambao tunapambana kujikwamua kimaisha.
Kwa majina naitwa Joyce Andrew Manjele. Fursa za Jatu kwa kweli nimezifurahia, nimezipenda jinsi nilivyosikiliza, nimesikiliza kwa makini, naona Jatu itakuwa ni faida kwangu, na nimeamua kuanzia leo Jatu najiunga leo hii hii, kwa sababu naona mbeleni, naona kitakachotokea huko mbeleni itakuwa mambo safi.
Imenivutia fursa ya nyingi, yani nyingi. Nimeipenda ile ambayo ya kwa mfano kama una mazao yako unaweza mkaja mkayauza, hata kama ni kulima na kuwa na uhakika wa kitu ambacho nakifanya kwamba sina shida na soko.
Wow, nimechukulia vizuri sana, zimenihamasisha kwa sababu nilishapita sehemu nyingi tofauti nikapata hasara. Kwa hiyo hii iliyokuja leo imekuwa ni chachu kwangu kwamba nikajipange tena upya niweze kusimama na Jatu. Kilimo ambacho nimesha kufanya nilikifanya mwaka jana, nililima bila kutumia wataalamu, lakini pia nilikuwa siko kwa wakati, nikawa natumia watu. Kwa hiyo kwa maana hiyo ilinilostisha sana kwa sababu kila kitu nilikuwa naambiwa tuma hela, mimi nilikuwa natuma tu hela, lakini mwisho wa siku mavuno nilikuja kuyapata ni kidogo kwa heka nilizokuwa nimekodi. Kwa maana hiyo, kwa kutumia wataalamu kuna benefit kwamba utavuna kwa wakati na utapata mazao mengi na yaliyo bora. By then pia utapata wa masoko pia watakutafutia ukiwa na wataalamu na ushauri wa kila aina, utakapokuwa umekwama watakusaidia. Yes. Kupitia Jatu naona kuna mafanikio kwa sababu wao wana vyote vigezo.
Mimi naitwa Saida Kasim Bwanaheri. Nimeona changamoto kubwa ya wafugaji ni moja. Wafugaji huwa hawapigi hatua, siku zote wanakuwa wanapiga matime, kila siku wako pale pale. Sasa nimekuja kugundua tatizo kubwa ni kwamba baada ya kupata faida zao za kila mwezi ama baada ya kuuza mayai yao, hawajui wapi wawekeze tena pesa zao. Kwa hiyo kile kifaida kidogo unachokipata, kwa sababu hakina sehemu sahihi ya kwenda kuwekeza. Kwa hiyo najikuta kwamba siku zote wanapiga matime, sababu faida inapatikana, inaliwa, inakwisha. Inaingia katika vitu ambavyo sio vya maana sana. Kumbe anaweza ile ile faida yake ndogo anayoipata akaisave, akaweza kuwekeza Jatu, kwa hiyo akapata faida mara mbili. Akapata faida kwenye ufugaji na akapata pia faida kwenye kilimo. Lakini pia Jatu wanakuwa wana SACCOS. Kwa hiyo unaweza kupata mikopo pia kupitia Jatu. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ya kuomba Jatu washiriki na sisi ili angalau kuweza kuwainua hawa wamama watoke hatua moja kwenda hatua nyingine.